Nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kuwapongezeni walimu kwa kazi kubwa na nzuri, na hili mjipigie makofi mengi sana. Tumefanya kazi kubwa nzuri yenye tija katika mazingira magumu, mazingira yanatofautiana. Shule zetu za Ubungo hizi zimekaa maeneo mbalimbali, maeneo mengine magumu sana. Saa nyingine maeneo ni mazuri, lakini jamii yenyewe ina ugumu wake. Tuna dili na jamii ambayo iko very complicated. Wewe uko tayari kufundisha, lakini jamii haiko tayari watoto kufundishwa. Mtoto yuko tayari kusoma, lakini mzazi hayuko tayari mtoto kusoma. Unaweza ukaona mazingira tulionayo, lakini still bado walimu wameendelea kuwa na commitment ya kusaidia jamii yetu. Lakini hiyo kama haitoshi, kipengele cha malezi. Dunia inabadilika, mambo yanabadilika. Kama si walimu, nadhani malezi katika jamii ingekuwa imeporomoka kabisa. Kwangu mimi, walimu ndio wazazi wa sasa katika society, kwa sababu asilimia kubwa ya watoto tulionao hawapati muda wa kukaa na wazazi, na kwa hili jipigieni makofi sana. Kwa walimu wetu wamekuwa ndio wazazi wa kukodi. Tunawakodi kulea watoto tangu asubuhi mpaka jioni, na hii inamfanya mwalimu kumjua zaidi mtoto kuliko mzazi. Kuna tabia ukiziona kwa mtoto unaweza ukazieleza vizuri, mzazi hazijui. Unaweza kumwambia mwanao anaweza sana hesabu, ah, huyu hamna kitu sana, anaweza, kwa sababu unakaa naye muda wa kutosha. Eh bwana, mwanao amebadilika tabia, hebu jaribu kukaa naye, angalia marafiki anaokaa nao. Nilipomwona darasa la kwanza sivyo alivyo darasa la tatu, nadhani ipo shida sehemu. Mwanao mbona amekuwa na uoga sana? Kuna vitu gani vinatokea nyumbani? Hebu take time ujue mfanyakazi ama ndugu wanaokaa na watoto wako nyumbani wanakaa nao kwa staili gani. Hizi tabia zote mtu wa kwanza kuzijua ni mwalimu. Mpigeni makofi mwalimu kwa kazi kubwa na nzuri. Kwa hiyo nataka niwasihi sana ndugu zangu, tusilikimbie hili jukumu, tuendelee kulifanya. Mungu ametupa taaluma ya kufundisha, lakini sasa jamii imetupa jukumu la kulea. Tulee, kwa sababu tusipolea sisi na kule nyumbani hakuna anaelea, automatically tutakuwa na society ambayo haina malezi. Na tukiwa na society ambayo haina malezi, madhara yake ni makubwa sana. Kwa sababu jamii hii hii inatengeneza viongozi, jamii hii hii inatengeneza wazalishaji mali, jamii hii hii inatengeneza watu ambao watatusaidia kwenye mambo mbalimbali. Kama hawana malezi, the future of the nation is at stake. Kwa ni muhimu sana kila mmoja akahakikisha jukumu hili analifanya vizuri la malezi, ili tuendelee kulifanya vizuri. Ndugu zangu, wilaya yetu ya Ubungo ni miongoni mwa wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam. Wilaya hii si kisiwa, ni wilaya ambayo inashikamana na wilaya zingine, inashikamana na jamii nyingine na ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nichukue fursa hii kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwanza niwahakikishie kwamba pamoja na changamoto mbalimbali za kiulinzi na usalama ambazo zimekuwa zikizungumzwa, lakini wilaya yetu bado ni salama, tembeeni kifua mbele kabisa. Tunaendelea kudhibiti uhalifu katika mazingira yote na tunawahakikishieni tuna kazi ya kuhakikisha matukio hayatokei na tuna kazi ya kudhibiti yanapotokea. Kwa hiyo kwenye kuhakikisha hali inakuwa shwari, kazi inaendelea vizuri, na kudhibiti pale yanapotokea, kazi inaendelea vizuri. Nataka niwasihi tu wazazi na walezi, kila mmoja achunge mzigo wake. Chunga mzigo wako, kwa sababu hakuna mhalifu asiyekuwa na baba, hakuna mhalifu asiyekuwa na familia. Wote wanaofanya uhalifu ni watoto wa wenzetu, majirani wa wenzetu, sehemu ya jamii.